Wa rũrĩrĩ maciragĩra nyũmba ĩno itũ na Kasongo ũrĩa tũkũhinyĩrĩrio. Ainũke kana ndakainũke? Harambee! Kwa sababu tuko na mkutano ingine kubwa mailo 10. Wacha niulize tu viongozi waseme jambo ndio tuweze kwenda. Tuko with our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Ahero oye! Hapa ni Ahero. Kwani mumehamia kwa Wajaruo? Kuna Ahero ingine huko Kisumu. Hii ni Ahero ya Nakuru. Ahero oye! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Na, lakini tukikomboa Kenya ni kuhakikisha Ruto anaenda muhula one term. Ama namna gani? Hebu weka tuone one term, one term, one term. Kwa hivyo nashukuru ndugu Riggy G kwa sababu naona Nakuru ndio capital, political capital ya Kenya ni Nakuru. Na jana Nakuru aliamua, Nakuru ikiamua, Nairobi imeamua, Kisumu imeamua, Mombasa imeamua. Na nyinyi watu wa Ahero, asanteni. Sikilizeni sauti ya kiongozi. Wangapi wanasikiliza sauti ya kiongozi huyu? Sisi wana Wiper, wakati walikuwa atimua Ruto akitimua ndugu huyu kwa bunge, timu ya Wiper ilisema haitawezekana. Wewe Ruto kwanza jiondoe kama unataka kuondoa Riggy G. Na tukasimama na yeye mpaka wa sasa. Sasa hawa ambao wanaumia akili, kwa sababu ukienda kwa bunge pia tumia maarifa, sio kufuata pesa unapatiwa na Ruto alafu unaenda kuimpeach watu kiholela. Ndio sasa dunia imegeuka. Mwaka ujao Ruto anasema vijana wapigwe risasi miguu. Hey, huyo ni mwishi ama si mwishi? Mwshera na mukondo, mwshera na mwizi. Hey, Wakamba wanasema mutinda na mukondo no mukundani. Hey, kumbe ni Kikamba tupo hapa. Mbai mwaito mwaseo. Mwaseo yenge. Moriega ndoito. Moriega tena. Ona shadhira kara. Basi kwa kifupi, because huyu ndugu ataonyesha viongozi, nataka niseme kitu kimoja iende kwa Ruto. Ruto, sasa tunavyozungumza kimeumana. Sema kimeumana. Wakapa anajua kimeumana. Ati anajigamba kwamba alishinda alternative government. Hebu wekeni watu wa vuvuzela chini. Nataka hiyo sauti isikike kwa Ruto. Ati Ruto anasema alitushinda kwa uchaguzi mdogo wa viti 4. Sisi tuliamua, sio si wajinga. Sisi hatuna mambo hayo. Yeye Ruto alikuwa anashindana na yeye peke yake. Sisi hatukusimama ati kwa nguvu kuangalia vitu vidogo kama huyu mmoja alinunua huko Isiolo akanunua. Sisi tunangojea kumpeleka nyumbani wote pamoja na kina Susan Kihika wake wote hawa. Wangapi wako tayari kumpeleka Ruto nyumbani? Kwa hivyo akishindana peke yake asiaja kuingilia ati ndugu huyu anasema ati JB alimshinda. JB hakuna mambo kama huyu. Ruto alikuwa anashindana na Ruto peke yake. Tungojee mwaka ujao tumng'oe na mizizi yote. Ya pili na ya mwisho kwa sasa, wenzangu waongee. Ruto nilikuwa nikisema kimeumana. Saa hii tukiwa hapa, bomu zinalia. Zinalia nchi inaitwa Iran. Trump ameamua vita kwa sababu ya uhuni, kwa sababu watu wa Iran walijitokeza maandamano kama vile vijana wetu walijitokeza hapa Nakuru na wakauawa wengi. Wakajitokeza watu wa Iran, walikuwa wakidhani.